Okay, sasa hii bwana ni list ya mastaa ambao wanastahili pongezi za hali ya juu kwa kudondosha makasri ama nyumba kali sana ambazo wameweza kufanikiwa kuzijenga kutokana na mishe zao ambazo wamekuwa kuzifanya, na kwa sababu nyumba ya Mwijaku ndio ambayo inazinduliwa tonight, basi acha tuanze na Mwijaku ambaye tayari ameshaanza kuposti nyumba yake mpya ambayo tayari imekamilika na soon atahamia humo baada ya kukata utepe. Tayari mamake ameshakata utepe wa hiyo nyumba, na unaona hapo, are you invited? Are you invited? So hawa watu ndio ambao tayari wameshakuwa invited. Sasa hii ndio lile kasri ambalo Mwijaku ama DC analimiliki kwa sasa hivi. I say ni bonge moja ya nyumba, nyumba kali hujapata kuona. Kwa upande wa wasanii nazungumzia, sijazungumzia kwa matajiri wengine, msije mkaandushia mawe. Lakini pia mwenyewe anadai kwamba hii nyumba imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 na ushee kuweza kuikamilisha hii nyumba kama unavyoweza kuona hapo. Nyumba ni kubwa of course, na alafu ni ghorofa, iko na floor moja kama unavyoweza kuona. Lakini pia amejitahidi sana katika kuhakikisha anachagua rangi nzuri sana, yani rangi yake ni ya kiume afu imepoa. Unajua kuna siku nimepita Bahari Beach, mitaa ya Kondo huko, wale wakazi wa Tegeta Tegeta mnapafahamu, nikakutana na nyumba ya pink. Nilikaa chini kidogo nikaanza kucheka, nikasema hii nyumba bila shaka itakuwa ni mtoto wa kike. Lakini kwa upande wa DC, acha tumpe pongezi designer wake ambaye amemdesignia hii nyumba, kwa sababu ni nyumba ambayo imezingatia kila kitu. Imezingatia muonekano, imezingatia rangi, imezingatia ukisasa, kwa sababu siku hizi nyumba nyingi zimekuwa zina muundo huu hapa wa nyumba ya DC. Masuala ya kuonesha paa za nyumba siku hizi hakuna, tunaishi Kiarabu zaidi. Hii nyumba iko maeneo ya Kigamboni, huko ndiko inakopatikana, na hapa ilikuwa ni kabla utepe haujakatwa. Nyumba imezinduliwa kama linazinduliwa kanisa vile, ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo mama yake na Mwijaku akafika na kuweza kukata utepe, na hatimaye basi ndio hivyo, nyumba ikawa imezinduliwa rasmi kabisa, nyumba ya DC.
Na hii ndio zawadi naipokea kwa kujizawadia mimi mwenyewe. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to me. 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 Happy birthday to me. Oh, birthday, happy birthday to
Happy birthday to you. Happy.
So katika siku yake kuzaliwa mwenyewe ndio ameamua kujizawadia hiyo zawadi ya nyumba, lakini pia amealika watu wengi sana kuweza kufika nyumbani kwake kwa ajili ya kusherehekea hiyo siku yake kuzaliwa pamoja na uzinduzi wa kasri la DC. Sio DC peke yake ambaye ameporomosha jumba kubwa kiasi kile. Hii hapa ni nyumba ya Wolper, na hapa ilikuwa ni mwanzo kabisa wakati umechimbwa msingi. Ukiangalia maeneo haya bana ni kama chanika chanika hivi, hajaandika, haja mention location. Kuna watu hawapendagi mambo yao kuwekwa hadharani ovyo ovyo kwa sababu kuepusha au usalama zaidi wanaangalia, kwa hiyo hawapendi kumention maeneo ambayo wanaishi ama watakayoishi kwa sababu ya sababu zao binafsi. Sasa hii nyumba bwana imejengwa na Richi Mitindo pamoja na Wolper, na watu wengi walikuwa hawaelewi kwamba watu wawili bwana wako vizuri. Si kwamba wanagombanaga kila siku, no, lakini hizi social media hizi zinatumislead sana. Watu wakawa wanadhani kwamba wawili hawa wameachana, lakini kumbe wenzao walikuwa na mambo makubwa sana yanaendelea nyuma ya pazia. So hapa ilikuwa ni katika process za kuendelea na ujenzi. Wolper ameshinda sana site, Wolper amesimamia sana mafundi, na nikukumbushe tu kwamba swala la kujenga sio swala dogo, ni swala ambalo linachukua time, linachukua attention, linachukua akili, linachukua fedha, yani linakuchukua kila kitu. Ni stress kwa kweli, mpaka uje kumaliza ujenzi unakuwa uko hoi, lakini matokeo utayafurahia sana. So Wolper ameshare na sisi hii video inayoonyesha step by step kuanzia kwenye msingi mpaka nyumba ilipokuja kukamilika. Mastaa wengi sana wa zamani tumeona wakiwa wanamaliza ustaa wao Wakiwa watupu, yani patupu, yani hawana ile wala lile. Lakini mastaa sasa hivi ndio wanadondosha mansion kama hizo hapo. Sasa hii ndio nyumba ya superstar wa Tanzania ambavyo inatakiwa kuwa. Good thing pia ni kwamba hii ni inspiration kwa mastaa wengine, hasa wadogo wadogo hawa ambao ndio wanajitafuta na nini. Nadhani pia watakuwa wamejifunza namna gani wafanye. Unajua Wolper mara nyingi waga anazungumza kwenye interviews zake kwamba yeye zamani alikuwa ana spend sana hela na alikuwa anapata hela nyingi, lakini alikuwa anatumia sana hela, lakini ikafika wakati akaona hana sababu ya kuspend mahela mengi kwenye vitu visivyokuwa na msingi, so akaanza kusave pesa kwa ajili ya kujenga nyumba na kufanya malengo yake na kufanya future yake, na tunaona sasa hivi ametimiza kile ambacho alikuwa anakitamani, yani kwenye moyo wake. Alikuwa anatamani kufanya biashara, alikuwa anatamani kuwa na nyumba yake, kuwa na familia, na Mungu ni mkubwa sana. Yani Mungu, mwacheni aitwe Mungu, kwa sababu Wolper amepata watoto wawili wa kike na wa kiume, na hii najua ni matamanio ya watu wengi sana kupata watoto wa jinsia zote mbili, lakini pia kuwa na maisha ambayo yako comfortable, hata kama una matatizo yako mengine, ma stress na nini, lakini uko na life ambayo iko comfortable, unaishi, una sehemu yako ya kuishi, hakuna mtu anakusumbua kodi na nini. Hii ni ndoto pia ya watu wengi, either awe star ama asiwe star. Sasa hili ndo jengo la Wolper bwana, na hajaposti upande wa ndani, ameposti tu nje. Wolper hapendi show off sana, na hata hiyo video yenyewe hapo ameposti basi tu, lakini I'm sure kabisa kwamba angekuwa na uwezo wa kuficha angeficha, lakini kwa sababu ya furaha alionayo, kwa sababu yuko ni kitu kikubwa sana amekifanya, akaona ashare na mashabiki zake, ashare na watu wake ambao wamekuwa wakimfuatilia na wameona hustle zake, watu mnamsupport, so ameshare na sisi mjengo wake ndo huo hapo kwa biashara ya turmeric oil pamoja na baby daddy kwenda China kufanya kazi, kumezaa matunda na wameweza kupata jumba lao hilo hapo la kifalme. Halafu kuna huyo pani mfanyabiashara maarufu sana katika Instagram na amejipatia umaarufu pia baada ya kuingia kwenye trend na ugomvi na Gigy na nini. Anaitwa Niffer. Yeye amejenga nyumba hii hapa, lakini amemjengea mama yake. So yeye amejali kwanza familia and then familia ya kwao namaanisha, and then familia yake baadaye. Unajua unapopata baraka na ukashare na wazazi inakuwa ni kitu kizuri na kikubwa, kwa sababu mzazi pia anakupatia baraka, na hii ndio nyumba ambayo alijitahidi sana akaijenga akiwa kama ni mtoto mdogo tu ambaye yuko under 25 huyu, hata miaka 25 sidhani kama amefikisha, na kama amefikisha basi labda ni mwaka huu hapa ndio amefikisha, bado mdogo sana. So kwa mtoto wa kike umri wake kuweza kujitafuta na kujipata na kujenga nyumba kubwa kama hii sio kitu rahisi. Kuna watu unakuta mtu amekaa kabisa anakomaza misuli ya shingo na kusema kwamba amedanga huyo hana lolote. Mbona wewe usidange pia kama rahisi? Just try, alafu utakuja kutuambia. Kwa sababu kuna wadangaji wangapi tunawajua hawajajenga na wala hawana hiyo plani na wala hawawezi, lakini huyu ameweza, kwa nini tusimpatie maua yake? So Niffer na yeye moja kati ya watu ambao wanaangaliwa sasa hivi, wanatakiwa pia waangaliwe, japokuwa nyumba iko mbali kidogo, lakini Niffer aangaliwe kama mfano kwa vijana wengine, awe kama inspiration pia kwa vijana wengine ambao wanaendelea kujitafuta, either star ama sio star. Lakini ukiangalia kwa jicho la tatu maisha ya Niffer alikotoka mpaka alikofika sasa hivi, basi utagundua kwamba ni mwanadada ambaye amejitafuta sana na kujipata. Na kuna hizi taarifa kwamba juzi kuna watu wamekuja kumwaga damu katika iko kibaraza unachokiona hapo, kibaraza anachozunguka mama yake, wamezunguka nyumba nzima na kumwaga damu, na kuna miguu ya mbwa kidogo ilikuwa inaonekana. So inaonekana kuna mambo yanaendelea, hatujui nini, yani watu wanahisi imani za kishirikina zinahusika kwa sababu damu imevuja katika nyumba kote huko. Niffer akaposti akiwa analalamika kwamba watu jamani, mbona mnakuwa hivi? Kwa nini mnafanya watu waogope hata kufanya maendeleo, waogope kufanya vitu vizuri kwa sababu nyinyi tu mtawaroga waanze kuhangaika na visomo? Jamani, msifanye hivyo jamani. So huyu ni mama yake na Niffer, na hapo akiwa kwenye nyumba ambayo amejengewa na mtoto wake mpendwa. Wewe umejenga kwenu? Wewe unanisikiliza, umejenga kwenu au umejenga kwako? Basi fanya juu chini uweze kufikia lengo. Malengo yote ni kuamua tu, kujipanga, kuamua kuwa na nidhamu ya fedha, basi unafikia malengo yako. Lakini kama wewe ni mtapanyaji wa mali, swala la kujenga, swala la kununua vitu vizuri, hilo wewe sahau, kwa sababu itakuwa sio vitu vyako hivyo. Hatujasahau Nisha Bebe naye aliwahi kushare na sisi nyumba yake ambayo ilikuwa ameizindua. Na huyu ni mtoto wake, huyu ana binti mkubwa kwelikweli kama Shishi Baby tu. Kwa hiyo Nisha naye pia Amefanikiwa ama Mungu amemsaidia kuweza kujenga nyumba mapema tu. Hawa ndo wale wasanii ambao walikuwa wanajitambua na wanajua wanataka nini. Hii ndio nyumba yake mwenyewe na alijenga kabla hata ya kuolewa, kwa sababu sasa hivi ameolewa, yuko kwenye ndoa, lakini hii nyumba aliweza kuijenga mapema sana, na yeye alijitahidi sana. Unajua kujitafuta mpaka kuja kujipata ukiwa kama mtoto wa kike peke yako, mambo yote hayo yafanya peke yako, sio jambo rahisi mjue. Yes, akawa ameposti akiwa katika poses tofauti tofauti, na akaandika caption ambayo inasomekaje? Hii ni nyumba niliyopanga 2018 to 2020, ilikuwa ni nyumba ya ndoto yangu, nilikuwa naipenda mno, lakini leo namshukuru Mungu nakaa na kumiliki nyumba inayofanana na hiyo hiyo. Anashukuru Mungu kupata nyumba ambayo inafanana na ile kwa sababu aliipenda sana nadhani. Japokuwa sio kila kitu exactly, lakini at least ndoto yangu imetimia. Kila mtu anapenda ndoto yake itimie. Hayo ni maneno ya Nisha wakati anaonesha ni namna gani ameweza kufikia ndoto yake ama malengo yake. Hamna kitu kizuri kama kufikia malengo ambayo unakuwa umejiwekea alafu unayafikia kwa wakati, ama hata kama sio kwa wakati lakini unayafikia ukiwa hai. Kufa kabla hujatimiza malengo yako na yenyewe pia da changamoto. Guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.